Karibu moja kwa moja katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Na moja ya taarifa ni juu ya kushadidi mivutano ya kijeshi baina ya Russia na Marekani. Mvutano wa kijeshi wa kiusalama kati ya Russia na Marekani umeongezeka kutokana na hatua za kiuhasama za Washington dhidi ya Moscow, hasa baada ya Washington kuiruhusu Ukraine kushambulia ardhi ya Russia kwa kutumia silaha za Marekani. Wakati huo huo, Russia inakusudia kuimarisha zaidi vikosi vyake vya kimkakati vya nyuklia ili kukabiliana na ongezeko la misimamo ya uhasama ya shirika la NATO linaloongozwa na Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, imetangaza kuwa jeshi la Ukraine linaruhusiwa kutumia makombora masafa marefu ya Marekani kushambulia maeneo ya ardhi ya Russia. Msemaji wa Pentagon Patrick Ryder amedai kuwa Russia inatumia ardhi yake kama eneo salama na kushambulia maeneo ya Ukraine kutoka ndani ya mipaka yake. Ameongeza kuwa kwa kuwa tumeshuhudia operesheni kama hii ya vikosi vya Russia, tumeitangazia Ukraine kwamba inaweza na ina haki ya kujibu mashambulizi haya kwa ajili ya kujilinda. Hata hivyo, Pentagon ilidai kuwa idhini hii haina maana ya kupitishwa sera mpya. Maafisa wa Ukraine wametangaza kuwa Marekani imebana matumizi ya silaha hizo kulenga shabaha umbali wa chini ya kilomita 100 kutoka mpakani, na maafisa wa serikali ya Marekani wamekataa kuthibitisha habari hii. Wakati huo huo, ikulu ya rais wa Marekani imetangaza Alhamisi iliyopita kuwa inapanga kuharakisha mpango wa kupeleka mifumo ya ulinzi wa anga huko Ukraine. Hapo awali Marekani iliipatia Ukraine mifumo ya ulinzi wa anga ikiwa ni pamoja na Patriot na mfumo wa kujikinga na makombora wa NASAMS. Vitendo vya uchochezi na vya kichokozi vya Washington dhidi ya Moscow kwa kutoa idhini kwa Kiev kushambulia ardhi ya Russia kwa makombora ya Marekani vinafanyika ili kuidhoofisha nchi hiyo kadiri iwezekanavyo, haswa katika suala la kijeshi, na pia kusababisha uharibifu mkubwa zaidi kwa miundombinu ya kijeshi na viwanda vya Russia katika maeneo ya mbali. Marekani na NATO ambazo zimetuma zaidi ya dola bilioni 100 za msaada wa kijeshi na silaha kwa Ukraine bado zinataka kuendeleza vita vya umwagaji damu nchini Ukraine kwa lengo la kuidhoofisha Russia kadiri inavyowezekana. Wakati huo huo, NATO imezidisha sera zake za kivita dhidi ya Russia. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameeleza kwamba muungano huo wa kijeshi wa magharibi unapingana na Russia na China na kutangaza kwamba wanachama wa NATO wameanza harakati za maandalizi ya kukabiliana na silaha za nyuklia. Katika suala hili, NATO inafanya mazungumzo na nchi wanachama ili kuweka tayari vichwa vya silaha za nyuklia kwa ajili ya uwezekano wa kukabiliana na Russia na China. Stoltenberg alidai kuwa vitisho vya China na Russia vimeongezeka. Maafisa wakuu wa Marekani na shirika la NATO wanaamini kwamba ushindi wa Russia katika vita vya Ukraine utakuwa na maana ya kudharauliwa na kudunishwa shirika hilo la kijeshi na kupanuka ushawishi na nguvu za kikanda na kimataifa za Russia, jambo ambalo litabadilisha mahesabu ya kiusalama, kijeshi na kisiasa barani Ulaya kwa madhara ya nchi za Magharibi. Aidha, Washington inaona vita vya Ukraine kuwa ni fursa muhimu ya kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Russia kadiri inavyowezekana. Hata hivyo, inatupasa kusema kuwa kuendelea vita hivi kuna maana ya hasara zaidi na zaidi za mauaji ya binadamu na uharibifu wa nyenzo kwa Russia na Ukraine, na hatimaye kusambaratika Ukraine kama nchi kubwa ya Ulaya kwa ajili ya malengo ya Marekani. Wakati huo huo, Russia imejibu hujuma za NATO na Marekani katika hatua ya karibuni zaidi ya Moscow. Rais Vladimir Putin ametangaza siku ya Ijumaa kwamba ana mpango wa kutengeneza silaha tatu za nyuklia ambazo ni pamoja na ndege za kivita za kistratejia, nyambizi zenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia na makombora ballistic ya bara hadi bara jingine. Kwa hakika, Russia ambayo kwa sasa inakabiliana na hatua za kichokozi za NATO na Marekani katika muundo wa msaada mkubwa wa kijeshi kwa Ukraine, misaada ya kijasusi na kutumwa vikosi vya nchi za magharibi kuisaidia Ukraine, tahadhari ya nyuklia ya NATO na sasa hatua ya Washington ya kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za Wamarekani dhidi ya ardhi ya Russia na kadhalika, haina chaguo ila kuongeza mkakati wake wa kuzalisha silaha za nyuklia kama jibu la kushadidi uadui wa magharibi na dhamana ya kudumisha usalama wake wa kitaifa. Kwa utaratibu huo, tunaona kuwa mvutano kati ya Russia na Marekani unaongezeka kila uchao, na kuendelea kwake kunaibua hatari nyingi kwa usalama wa Ulaya na baadaye usalama wa kimataifa.
Vile vile tutazame juu ya BRICS. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia ametangaza masharti mapya kwa nchi zinazotaka kujiunga na jumuiya ya BRICS. Huyo ni naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov. Anasema kwamba nchi yoyote inayotaka kujiunga na kundi la BRICS haipaswi kushiriki kwenye vikwazo haramu vya upande mmoja dhidi ya nchi zingine. Russia ilianzisha kundi la BRICS mwaka 2009 na kwa sasa kundi hili lina asilimia 42 ya watu wote duniani, asilimia 30 ya jiografia dunia na asilimia 24 ya pato la uchumi wa dunia. Kundi hili la BRICS la nchi zinazoinukia kiuchumi, ambalo hadi hivi karibuni lilikuwa na wanachama wakuu watano tu, yani Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, lilipanuka zaidi Januari mwaka huu baada ya Iran, Ethiopia, Misri na Muungano wa Falme za Kiarabu kujiunga na kundi hilo. Saudi Arabia pia imealikwa na iko tayari kuwa mwanachama. Mataifa mengine mengi kadhaa yameonyesha nia ya kujiunga, huku mengine yakiwa tayari yameshatuma maombi rasmi. Kulingana na shirika la fedha la kimataifa, BRICS kwa sasa inachangia kiasi cha asilimia 36 ya pato la taifa la kimataifa katika suala la usawa wa uwezo wa kununua PPP, ikilinganishwa na takriban asilimia 30 ya kundi la G7 la nchi zinazoendelea kiviwanda. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikupeleke kwa waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban. Ametaja kumalizika kwa mzozo nchini Ukraine kuwa ni miongoni mwa vipaumbele vya nchi yake kwa urais wake kwenye baraza la Umoja wa Ulaya ambalo linaanza Julai 1. Namnukuu anasema, mambo muhimu, tunataka kuinua ushindani wa uchumi wa Ulaya. Tuko kwa ajili ya kumaliza vita na tatizo la uhamiaji lazima litatuliwe, anasema kwenye mahojiano na kikundi cha habari cha Funk cha Ujerumani alipoulizwa nini Ulaya inapaswa kutarajia kutoka kwa Hungaria ambaye anakwenda kuwa rais wa eneo hilo la AU au tunasema Umoja wa Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mmoja ya viongozi wa kongwe kabisa katika eneo la Umoja wa Ulaya naye pia hajakaa kimya. Huyu namzungumzia mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya wa mambo ya nje na sera ya usalama Joseph Borrell. Ameliambia gazeti la Financial Times. Anasema Umoja wa Ulaya umebuni mwanya wa kisheria wa kukwepa kura ya turufu ya Hungaria ya kununua silaha kwa Ukraine kwa kutumia mali iliyoganda ya Urusi. Kulingana na yeye, Budapest baada ya kukataa matumizi ya mali ya Kirusi hapo awali haipaswi kushiriki kwenye uamuzi wa matumizi yao. Gazeti hilo lilisema kuwa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya watajadili mwanya huu katika mkutano wao wa tarehe 24 Juni mwaka 2024. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, zaidi ya polisi 15 na raia kadhaa ikiwemo kasisi wa madhehebu ya Orthodox wameuawa siku ya Jumapili na wanamgambo wenye silaha katika jimbo la kusini mwa Urusi la Dagestan. Taarifa hiyo imethibitishwa na gavana mkoa huo Sergei Melikov, na ameeleza kuwa watu wenye silaha walishambulia kwa risasi makanisa mawili ya Kiorthodox, sinagogi na vituo vya polisi katika miji miwili ya Derbent na Makhachkala. Wizara ya mambo ya ndani ya Dagestan imesema kundi la watu wenye silaha walifanya mashambulizi hayo karibu wakati mmoja na kwamba kanisa na sinagogi vyote viliteketea kwa moto. Vile vile, mbali na hayo ambayo yanaendelea, mataifa ya Umoja wa Ulaya yameridhia juu ya nyongeza vikwazo vipya dhidi ya Urusi kutokana na vita vyake nchini Ukraine. Ngoe hii ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi ni pamoja na kupiga marufuku uingizwaji upya gesi asilia ya kimiminika ya Urusi katika mataifa ya Umoja wa Ulaya kwa kutumia mataifa ya nje ya umoja huo. Kadhalika ni masuala mazima ya kutoa vitendea kazi zaidi katika kukabiliana na ukwepaji wa vikwazo pamoja na kulenga nyongeza ya watu 116 binafsi na taasisi nyingine zenye kushiriki hatua ovu dhidi ya Ukraine. Kuhusu hatima ya mali ya Urusi iliyozuiliwa, waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Hadja Lahbib ni anazungumzia mali za Urusi zilizozuiliwa kwa kusema kwamba zingatio la mali za Urusi zilizozuiliwa kuna makubaliano. Walifanikiwa kufikia mchakato huo, ilikuwa na dhamana inayohitajika na kuruhusu faida kutoka katika mali hizo za Urusi zilizozuiliwa. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Lithuania Gabrielius Landsbergis Ameutaka Umoja wa Ulaya kuchukua hatua za ziada katika kukabiliana na vitendo vinavyoshamiri vya Urusi kufanya mashambulizi katika mataifa ya umoja kujihami ya NATO. Juu ya kitisho cha mashambulizi ya Urusi kwa mataifa ya NATO, akizungumza kabla ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya huko Luxembourg, Waziri Landsbergis amesema lazima wawe zaidi katika kutafuta namna ya kupata ufumbuzi wa jambo hilo, ingawa pia aliongeza kuwa kwa bahati mbaya hadhani kama kuna uwajibikaji katika suala hilo. Na idara ya vifo vilivyotokana na mashambulizi ya Jumapili kwenye eneo la kusini mwa Urusi la Dagestan yameongezeka hadi kufikia watu 19. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa kamati ya uchunguzi ya Urusi. Aidha, kwenye taarifa hiyo ambayo imetolewa hii leo na kamati hiyo imesema washambuliaji watano pia waliuawa wakati wa makabiliano ya mashambulizi. Na taarifa hiyo imethibitishwa na gavana mkoa huo Sergei Melikov, na ameeleza kuwa watu wenye silaha walishambulia kwa risasi makanisa mawili ya Kiorthodox. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.